Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi kafa, thumma salatu ba'du wassalamu ala al-Mustafa wa alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Al-akhi al-karim, ndugu yangu mtukufu, kwa hakika uko pamoja nami wakati huu tukiendelea kutekeleza ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama waumini wa dini ya Kiislamu. Nichukue fursa hii leo kuwakumbusha juu ya kitu kinachoitwa mubtilati siyam, mambo ambayo yanaharibu funga ya mtu. Nilisema siku zote kwamba hakuna jambo kubwa kama kila mmoja akazingatia kufanya ibada zake kwa elimu, si kwa kubahatisha. Ni lazima tuwaulize wanawazuoni, tuwaulize mashehe ili ibada zetu ziwe sahihi. Kuna mambo kadhaa mtu akiyafanya yanabatilisha funga yake. Niyazungumze machache katika hayo leo. Moja likiwa ni lile ambalo ni maarufu, al-aklu washurbi amdan, kula au kunywa kwa makusudi. Kwamba endapo mtu atatokea akala akanywa kwa makusudi, funga yake inaharibika. Na tunaposema amdan, maana yake tunaondoa endapo mtu atakula au kunywa kwa bahati mbaya. Hii ndio maana yake. Na mara nyingi hutokea mtu akala au akanywa kwa bahati mbaya au kwa kusahau, hasa katika zile Ramadhani za kwanza, siku za mwanzo zile za Ramadhani, mtu hutokea akasahau akala au akanywa. Sasa ikitokea sahwan au khata'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqah, hadithu rawahu Muslim. Man nasiya wa huwa saimun, mwenye kusahau na hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, falyutimma sawma, aendelee kutimiza saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqah, hakika si vingine aliyemlisha na kumnywesha ni Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ya kusahau. Kwa hiyo endapo mtu atakula au atakunywa kwa kusahau, basi funga yake itakuwa ni sahihi na aendelee kufunga. Na katika kula huku hakuna kiwango kwamba labda amekula sana au amekunywa sana. Hapana, muradi ni kwamba amekula, hata akimaliza pleti nzima akashusha na soda yote akamaliza chupa nzima, akaja kukumbuka, ala, asiseme nimekula kote hivi, sahani yote hii, soda yote nimepiga, mimi sina funga bwana. Hapana, mwenye dini yake ndio anaelekeza hivyo. Hakutaja kiwango cha kula wala hakutaja kiwango cha wewe kunywa. Almuhimu kwamba umesahau. Hii ni ibada, haiendeshwi kwa rai. Lau dini ingekuwa inaendeshwa na rai kama alivyosema Imam Ali, lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'la. Lakini dini inaendeshwa kwa sheria, kwa misingi yake, kwa masadiri zake ni Qur'ani na Sunna na wanawazuoni. Kwa hiyo mwenye dini yake ndio anasema hivyo, innasita fa akalta au sharibt, ikiwa umesahau ukanywa au ukala, basi hakuna kiwango. Kama umesahau wewe utaendelea na saumu yako. Kwa hiyo kula au kunywa kama kusudi, kwa maana kwa bahati mbaya hakuharibu funga. Lakini lingine ambalo linaharibu funga, tunasema al-istisqa, kujitapisha. Kwamba mtu amejitapisha kwa makusudi, katumia kidole chake au njia yote ile mpaka akatapika. Lakini kama si kwa kujilazimisha, si kwa kujitapisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dharahu alqay falaysa alayhi qada au falaysa alayhi shay wa in istaqaa falyaqdi, kwamba mtu Akishindwa na kohozi, yani kohozi limemshinda likaenda, huyu hana qadha, yani hata ilipa ile siku. Lakini endapo atajitapisha, basi atailipa siku hiyo. Kwa maana ya kwamba kujitapisha kwa makusudi ni mambo ambayo yanaharibu funga ya mtu. Lakini lingine alistimnau, kujitoa manii kwa mkono, masturbation wanaita, yani mtu akatumia mkono wake kutoa maji ya uzazi. Mtu akifanya hivyo mchana wa Ramadhani, funga yake inakuwa imeharibika, pamoja na dhambi anayoipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mal'unu man nakaha yada, amelaaniwa yule ambaye aliyeuoa mkono wake, yani mkono wake akaufanya ndiyo chombo cha kutoa manii yake. Hadha mal'un. Pamoja ya kuwa funga yake inaharibika, lakini anawekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana ya laana, al-ibadu an rahmatillah, unawekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo hilo la kujitoa manii kwa mkono wako, funga yako inaharibika. Lakini pia al-kadhib wan-namima, kusema uongo, kusengenya, haya pia yote yanaharibu funga ya mtu. Tujitahadhari sana. Ramadhani imekuja ni darsa, ndugu zanguni. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha, anataka tuishi hivi. Anatupa semina hii ya siku 29 au 30. Yale ambayo tunayojifunza ndani ya Ramadhani tunatakiwa tuendelee nayo miezi 11 ijayo. Kwamba al-kadhib wan-namima ni vitu vya kuachwa, kusema uongo, kusengenya. Man lam yad'a qawla zur wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yatruka ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye haachi uongo, anaufanyia kazi uongo, maisha yake anaishi katika uongo, Mtume anasema hakuna haja huyu mbele ya Mwenyezi Mungu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yaani ni bora ale. Kama tabia zako ni uongo tu ndani ya Ramadhani, unasema uongo tu, hujali. Kazini, nyumbani, katika kila eneo wewe unasema uongo tu. Unasengenya tu, kuwasema watu kwa ubaya, kuwakashifu watu, kuvunja heshima za watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe hakuna haja, bora upige tu mpunga wako, kunywa tu chai yako na togwa lako. Hakuna maana ya wewe kufunga, kwa sababu umeshindwa kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeshindwa kuchunga vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yale ayapendayo na kuyaridhia. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.